Unapokuwa umeumwa, unaumwa, na hasa hasa kama umeumwa kwa muda mrefu, unaanza kuwaza labda Mungu ameniacha. Na hasa hasa inapokuwa umezunguka kwa wachungaji kuombewa, umeenda kwa manabii, lakini hujapata afueni, bado ugonjwa umekubana, ni rahisi kuona kwamba Mungu amekuacha na hata kuanza kufikiria kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba uumwe, huo ugonjwa wako ni mapenzi ya Bwana. Nisikilize vizuri nikufunulie neno la Bwana. Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Mapenzi ya Mungu kwako ni kwamba upone, uwe mzima. Kwa hiyo inabidi tukae katika kufahamu neno linavyosema kuhusu sisi na kuelewa hili jambo vizuri. Ndio maana nasema ukae vizuri nikufunulie neno. Mimi ni Pastor Msafiri na hili ni somo la uponyaji. Sasa tunavyosema Mungu hajakuacha, inabidi tuanzie mwanzo kabisa na tupite katika maeneo mawili matatu ili uweze kuona jambo hili ni dhahiri. Tukianzia mwanzo katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu ameumba mwanadamu, amemuumba Adamu akamweka katika bustani ya Edeni, akawa na mke wake wanaangalia bustani. Alafu ukija baadaye walivyomwasi Mungu kwa kufanya kitu ambacho waliambiwa wasifanye, yani kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, unaona Mungu ameenda pale bustanini wakati wa jua kupunga akimtafuta Adamu. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Tukae hapo tu kwa kitambo kidogo tuangalie kwamba Mungu ameenda bustanini akasema, Adamu uko wapi? Uko wapi ni swali ambalo mtu anauliza wakati anatafuta kitu. Nyumbani kwangu nina watoto, kwa mara nyingine naweza nikawa nimeweka kitu labda penseli au mkasi mahali, nikifika siuoni, nauliza mkasi uko wapi? Maana nauhitaji na utafuta na siuoni ulipokuwa, na ninajua kwamba kuna mtu kauhamisha pale. Au unaweza ukawa umefika nyumbani, simu yako uliweka, huoni iko wapi? Simu yangu iko wapi? Ilikuwa hapa. Unafahamu kuna mtu kaichukua, kwa sababu inabidi iwe mahali fulani, haipo. So Mungu anavyouliza Adamu yuko wapi, na unafahamu kwamba Mungu amemuumba Adamu akamweka bustanini, ni wazi kwamba Mungu alipofika pale Adamu hakuwepo. Kwa hiyo si swala kwamba Mungu amemwacha Adamu au amemkimbia au kamtelekeza, ila Adamu amejificha, na amesema kabisa, nilisiona natembea bustanini nikaenda kujificha. Kwa Adamu amemkimbia Mungu. Kitu gani kilimfanya Adamu amkimbie Mungu muumba wake? Ni dhambi. Alifanya kitu ambacho aliambiwa asifanye. Kwa Adamu alikuwa anajua kuna kitu amekifanya, amekikimbia, amemkimbia Mungu, amemwacha Mungu. Baadaye wana wa Israeli wamekuwa katika taifa, wameenda wamegawanyika, Yuda na Israeli, Northern Kingdom and Southern Kingdom, na manabii wanasema nao, wanawaambia kuhusu uovu wao, wanasema sana kuhusu makosa yao. Kitu ni kile kile kwamba nyinyi mmemwacha Mungu. Ndio maana kuna mistari, mrudieni Bwana naye atawarudia ninyi, kwamba ninyi mmemwacha Mungu, kwa inabidi mumrudie naye arudie. Ni kitu ambacho kipo katika Isaya sura ya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hawa ni watu wake, taifa teule, lakini wanalia kwa sababu Mungu alikuwa amewapiga, na akiwapiga ni kwa staili tatu. Kuna ukame, njaa sana, alafu kuna maadui kuja na upanga kufyeka, alafu kuna tauni, yani magonjwa mabaya yanawapiga watu.
Yote haya ni Mungu anawapiga ili warudi kwa Mungu. Hapa andiko linasema ni unabii, kwa neno la Mungu kupitia kwa nabii wake kwenda kwa watu ambao Mungu anawaambia maneno haya kwamba shida sio Mungu hawezi kuponya, shida sio Mungu amewaacha, shida ni kwamba wao na maovu yao wamemwacha Mungu. Maovu yao yamewafarikisha, yani yameweka faraka, yani wamefarakana na Mungu kwa sababu ya maovu yao. Kwa hiyo waliobadilika ni wao, na inapaswa warudi. Kurudi ndiyo kutubu. Unaweza ukashangaa hata kwenye Yeremia 51 mstari wa 5, kwa maana Israeli wala Yuda hakuachwa na Mungu wake Bwana wa majeshi, isipokuwa nchi yao imejaa hatia juu yake aliye mtakatifu wa Israeli. Kwao ni hatia ndio inafanya haya mambo mabaya yawapate, wala sio kwa Mungu amewaacha. Mungu hajawaacha, na iko hivyo mpaka leo. Unapita katika msoto, katika kuteseka, katika shida, lakini ni nini? Nimemwacha Mungu. Ukija katika Injili, maandiko yanasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama mwana wa Adamu Yesu Kristo alikuja kutafuta, maana yake kinachotafutwa kimepotea, kwamba kiliwekwa sehemu kikakimbia kikapotea. Unatafuta ndama aliyekimbia porini akapotea. Ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu, ndivyo ilivyo kwetu, ndivyo ilivyo kwa wewe ambaye unaumwa, ndivyo ilivyo kwa wewe ambaye unapitia aina ya matatizo mengi sana. Mengine ni aina ya ubatizo. Ni somo ambalo niliongelea wiki iliyopita kwamba lazima upite katika ubatizo matatizo, na kazi ya ubatizo huo ni kuinua katika imani, kukujenga katika neno, kukuweka ufanani na Bwana ili uweze kuvuka hapo. Sio kwamba yakumalize, lakini yakunoe uvuke, upite kama katika dhahabu iliyosafishwa katika moto. Lakini kwa sehemu kubwa haya mambo yanatupata, mambo ya ugonjwa inakuwa inatokana na dhambi. Sikiliza, unaweza ukasema okay, kwa ili tumesema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea, kwa wajaokoka. Wakishaokoka je, what happens? Lakini tunajua katika maandiko inasema kila alitajae jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo wapo ambao wanalitaja jina la Bwana lakini wana uovu, na uovu unawafarikisha na uso wa Mungu hata msiuone. Kwa bado iko vile vile, iko vile vile. In fact, katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kule maandiko yanasema Yesu amesimama mlangoni anabisha hodi. Hii ni barua kwenda kwa kanisa, kwa kwenda kwa watakatifu, kwenda kwa waliookoka, lakini wanaambiwa Yesu yuko mlangoni anabisha hodi, ukimfungulia ataingia akae nawe na kula nawe nawe pamoja naye, which means unaweza ukawa ni sehemu ya kanisa umeokoka, lakini Yesu yuko nje. Kama yuko nje, manake ametoka kule alipo kwake, amekuja mpaka hapo kutafuta. Bado Bwana anatafuta, bado watu wamemwacha Mungu, bado watu wanabidi wamrudie Mungu. Shida iko wapi? Ni kwamba tumejikusanyia manabii wa uongo, wachungaji wanaotupotosha na mitume wasiosema kweli ya Mungu. Kwa unakuta katika makanisa, fanya research yako, kila anaenda kuombewa kanisani kuhusu ugonjwa wake ni Ayubu, kwamba anaumwa lakini hakufanya dhambi. Kila anayeenda kuombewa ni Ayubu, aliumwa kufanya dhambi. Hii sio sawa, huu ni uongo na unabii wa uongo katika manabii. Cheki Yeremia, soma Yeremia, utaona kwamba waliambiwa kwamba wanawaambia watu wa Mungu uongo. Kwa sababu gani? Hawawaambii kwamba adhabu hii imekuja kwa sababu ya uovu wenu. Hawawaambii kwamba mmezungukwa na mfalme Nebukadneza na majeshi yake kwa sababu ya uovu wenu, inabidi mtubu na mkubali adhabu, mbadilike moyo wenu. Hawawaambii, wanadanganya mtashinda, Bwana yuko nanyi. Ni uongo, na Mungu atawaadhibu wanaofanya maovu na manabii wa uongo pia wataadhibiwa. Inabidi tukae vizuri mbele za Bwana, tukae vizuri na tuseme neno lake vizuri. Sasa angalia katika Biblia, Miriam aliumwa ukoma kwa sababu ya kufanya uovu, dhambi. Alisema vibaya mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa ndugu yake, lakini Mungu alimwadhibu. Daudi mtoto wake, his son, aliumwa akafa. Daudi aliomba sana, lakini mtoto alikufa kwa sababu alifanya dhambi. Alizina mke wa mtu, akamua mke wa mtu. Mungu akasema katika yale mambo, moja ya adhabu ni kwamba mtoto yule hataishi, mtoto akafa. Lakini leo hamna mahali ambapo watu wanaongelea kwamba shida za Kuumwa zimetokana pengine ulifanya dhambi, unasema umefungua mlango. You have to deal with that issue straight forward, head on, kwamba ni dhambi, na dhambi ndiyo inaletaga shida, inawafarikisha na uso wa Mungu. Mfalme Asa alipata shida ya miguu, miguu iliuma na akaja akafa kwa sababu alitafuta matabibu wa kwenda kwa Bwana, na kwenda kwa Bwana ni maana yake nini? Ni kurudi kutubu, na alikufa. Ukija katika Matendo ya Mitume unafahamu kuna mfalme Herode alikufa, aliwa na uchango. Soma habari zake. Yote haya ni watu ambao walienda kinyume na Mungu anavyotaka, na Mungu alionya, lakini wakakaza shingo zao. Sasa inamaanisha katika hao wote ambao wametokea katika Biblia leo, watu wote ambao wanakuja kanisani kuombea wote hawana ni kina Ayubu. Watu wengi ambao Yesu aliwaombea, aliwaponya magonjwa yao, walikuwa wamefanya dhambi, na aliwaambia umesamehewa dhambi zako. Mpaka yule jamaa ambaye alipelekwa na watu wanne wakamshusha mbele ya Yesu alikuwa amepooza, aliambiwa umesamehewa dhambi zako. Mpaka Mafarisayo wakasema huyu nani mpaka anasamehe dhambi? Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi. Unajua katika Yohana sura ya 5, mtu alikuwa amelala hawezi miaka 38 hawezi, na hapa unaona ameponywa kutokana na mateso yake miaka 38, sasa amepona. Ukiishia hapo kuna kitu utakiona, lakini ukiruka mpaka mstari wa 14 utaona Biblia inasemaje. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hapa kuna uhusiano kati ya kuteseka kwake kwa miaka 38 na dhambi. Kuna uhusiano na kwamba akirudi katika dhambi atapigwa tena. Kuwa makini, uovu ndio unaoleta mabaya katika maisha yako. Yeye alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Nakumbuka huu mfano ambao nishashare siku nyingine, lakini ni vizuri kurudia kushare kwa sababu kuna mtu alisema people need to be reminded more than they need to be informed. Yani watu wanabidi waambiwe tena na tena na tena, kurudia rudia kuliko kupewa taarifa mpya, kwa sababu kinachohitaji, yani unachobidi kukifanya ni kwamba urudie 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 mpaka iwe ni maisha yako, jue neno linavyosema. So watu walienda kuomba kwa ajili ya mama mmoja ambaye alikuwa amepooza. Baada ya kumuombea, of course wameomba lakini hajapona. So akaomba sana Mungu, kwa nini Mungu, kwa nini? Na Mungu ukiomba kumuuliza maswali kama hayo, Mungu anakujibu, anakufunulia uovu wako. Mungu akafunua kuhusu huyu mtu akasema, kikombe cha machozi ya wifi yake huku kwangu kimejaa. Akaishia hapo. Kwa hiyo ikawa ni swala wao kudili na huyu mtu anayeumwa, bwana wewe na wifi yako hali ikoje? Wakaja kufind out kwamba alikuwa anamtesa sana wifi yake kwa maneno. Yaani wifi yake analia kila leo sana. Kwa hiyo wakaishia hapo, kwa sababu inabidi huyu mtu sasa atengeneze na wifi yake, atubu na atengeneze kwa Bwana kuhusu mambo aliyofanya. Sasa mpaka tunaondoka mitamboni hatujui kama hiyo kazi ilifanyika au haikufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Point ni nini? Kama unapitia shida, umeomba mambo yakae sawa, unateseka mambo yakae sawa, fanya hivi, tubu. You need to ask God for forgiveness katika uovu uliofanya. Alafu usiseme mimi sina uovu wote. Muombe sasa yeye Mungu akufunulie uovu wako, afunulie uchafu wako uweze kuona wazi. Tunafahamu kuna nyimbo katika tenzi za rohoni inaitwa Peleleza. Peleleza ndani yangu. Ya, imba hiyo. Alafu omba sana. Mungu atafunua uovu wako. Alafu dili nao utakasike, uwe safi, alafu uone kama hujakosea. Fikiria hata Ayubu ambaye tunaona kwamba amenyoka, mwisho wa siku Mungu alivyojifunua kwake, Ayubu alitubu. Sasa alikuwa anatubu nini kama alikuwa amenyoka? Sisi mbele za Mungu hatuko sawa.
Inabidi twende kwa toba, tunyenyekee kwake. Mungu atufunulie wapi tumepunguka na wapi tutengeneze, na tuwe wanyenyekevu kutii maelekezo yake, na kwa hivyo tutavuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umenisikiliza mpaka hapa, nikuombee Bwana aendelee kujifunua zaidi kwako, lakini zaidi ya yote pate uponyaji. Weka mkono wako kifuani kwa maombi haya mafupi tu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa upendo, asante kwa neema na rehema, asante kwa neno lako ambalo umetuma kwetu. Asante kwa sababu wewe Bwana umedhamiria kutuponya, unatupenda sana, lakini kiambaza cha uovu kimeibuka kutuzuia tusikuone uso wako. Tunaomba e Bwana rehema katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite kuangusha kiambaza hicho, ili mapenzi yako yafanyike kwetu, kwamba tuwe nawe, nawe uwe nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maombi haya Bwana, naomba na Roho wako Mtakatifu apite katika huyo ambaye anaomba. Maandiko yanasema Roho yule alimfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Naomba hili liwe dhahiri, mwili wake ukapate kuhuishwa saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini, amen. Sema amen, type amen hapo. Bwana akulinde na akubarikie. Jitahidi kudumu katika neno, kusoma neno na kulielewa wewe mwenyewe. Usiache watu wakusomee tu kila siku, wakati wewe unajua kusoma na kuandika, utadaiwa. Soma uelewe maandiko yanavyosema na neno la Mungu linachotuambia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe na upendo wake udumu ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpaka kwenye video nyingine, dumu katika pendo la Kristo.